Hizi hapa ni habari kubwa za dunia leo wiki nzima kutokea hapa Jamii na Maendeleo. Tukianza na habari namba 1, hii ni habari kutokea nchini Afghanistan ambapo Taliban wiki hii wamesherehekea baada ya Marekani kuondoka Afghanistan. Milio ya risasi ya sherehe ilisikika kote Kabul nchini Afghanistan siku ya Jumanne wakati wapiganaji wa Taliban walipodhibiti uwanja wa ndege wa Kabul kabla ya alfajiri kufuatia kuondoka kwa wanajeshi wa mwisho wa Marekani. Kuondoka huko kunaashiria kumalizika kwa vita vya miaka 20 ambavyo viliwaacha wanamgambo wa Kiislamu wakiwa na nguvu kuliko ilivyokuwa mnamo mwaka wa 2001. Picha za video zilizosambazwa na Taliban zilionyesha wapiganaji wakiingia kwenye uwanja huo wa ndege baada ya wanajeshi wa mwisho wa Marekani kuondoka kwa ndege ya C-17 dakika moja kabla ya usiku wa manane, katika kile kinachotajwa na baadhi ya wachambuzi kama kisa cha aibu kwa Washington na washirika wake wa NATO. Habari namba 2. Wanajeshi wa mwisho wa Marekani kuondoka Afghanistan. Tangazo hilo limekuja wakati ikulu ya Marekani pamoja na Pentagon wakiahidi kuendelea kuokoa Marekani pamoja na watu wa Afghanistan walio katika hatari nchini humo, ikisemekana kuwa uokozi mkubwa zaidi uliowahi kufanywa katika historia ya Marekani. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumatatu limesema kwamba linatumai kwamba Taliban watahakikisha usalama wa watu wanaotaka kuondoka nchini humo. Kati ya wanachama 15 wa baraza hilo, Russia na China hawakushiriki kwenye rasimu ya azimio hilo lililoandikwa na Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa na kuungwa mkono na mataifa mengine wanachama. Habari namba 3. Fauci atahadharisha kutokea maambukizi hadi milioni 1 nchini Marekani. Mtaalamu wa juu wa magonjwa ya kuambukiza nchini Marekani alikiambia kituo kimoja cha televisheni Jumapili kwamba kunaweza kuwa na vifo hadi milioni 1 vya COVID-19 nchini Marekani ifikapo mwishoni mwa mwaka. Lakini hali wakati inatabirika kabisa pia inazuilika. Dr. Anthony Fauci alisema Marekani ina njia za kuepuka kutokea kwa utabiri huu, lakini shida ni watu milioni 80 nchini ambao hawajachanjwa. Tunaweza kugeuza jambo hili na tunaweza kulifanya kwa ufanisi na haraka ikiwa tunaweza kuwapa watu hao chanjo, Fauci alisema. Kwenye habari namba 4, mauaji nchini Nigeria, Buhari atoa wito kwa taifa kuungana. Rais wa nchi ya Nigeria Muhammad Buhari ametoa wito kwa jamii kuungana ili kupunguza uhasama baada ya ghasia katika mji wa kati kuua dazani ya watu Jos katika jimbo la Plateau. Katika miaka ya nyuma lilikumbwa na mapigano kati ya jamii ya Waislamu na Wakristo. Hata hivyo, maafisa wa eneo hilo wanasema mashambulizi ya hivi karibuni ni kazi ya wahalifu badala ya vurugu za kidini. Wasafiri wa Kiislamu wasiopungua 23 waliuawa mwanzoni mwa mwezi huu wakati msafara wao wa basi uliposhambuliwa nje ya Jos. Polisi walisema watuhumiwa walikuwa ni kundi la wanamgambo wa Kikristo. Habari namba 5. Huduma za internet huko Sudani Kusini zafungwa. Huduma za internet huko Sudani Kusini zilifungwa siku ya Jumatatu na vikosi vya usalama vilipelekwa mitaani baada ya wanaharakati kuitisha maandamano dhidi ya serikali ya Rais Salva Kiir. Huduma za internet huko Sudani Kusini zilifungwa Jumatatu na vikosi vya usalama vilipelekwa mtaani ambako kulikuwa kumetulia kuliko kawaida, huku wakazi wakijifungia ndani baada ya wanaharakati kuitisha maandamano dhidi ya serikali ya Rais Salva Kiir. Huku Kiir akipanga kuwahutubia wabunge katika kikao cha ufunguzi wa bunge siku ya Jumatatu asubuhi, muungano wa vikundi vya wanaharakati ulirudia wito wao Jumapili wa maandamano ya umma wakimtaka ajiuzuru. Habari namba 6. Shirika la Afya Duniani WHO limehofia kutokea vifo takriban 236,000 zaidi kutokana na COVID-19 Ulaya. Shirika la Afya Duniani WHO limesema linahofia kutokea vifo vingine vya watu takriban 236,000 ifikapo Disemba 1 kufuatia ugonjwa wa COVID-19, ikieleza wasiwasi kuhusu kuwepo kiwango kidogo cha kupokea chanjo na upelekeaji wa chanjo kwa kiasi kidogo katika nchi maskini. Wiki iliyopita kulikuwa na ongezeko la asilimia 11 la vifo katika eneo. Ubashiri wa kuaminika unatarajia vifo takriban 236,000 huko Ulaya ifikapo Disemba 1. Mkurugenzi mkuu wa WHO upande wa Ulaya Hans Kluge amewaambia waandishi wa habari.
Ulaya imeandikisha karibu vifo milioni 1.3 kutokana na COVID-19 hadi sasa. Habari namba 7. EU kupokea dozi milioni 10 za chanjo za COVID-19 kutoka Ufaransa. Umoja wa Afrika unatarajia kupokea dozi zaidi ya milioni 10 za chanjo za COVID-19 za makampuni ya AstraZeneca na Pfizer kutoka Ufaransa ndani ya kipindi cha miezi mitatu ijayo, kufuatia makubaliano mapya kati ya jumuiya hiyo na Ufaransa. Taarifa iliyotolewa na afisi ya Rais Emmanuel Macron imesema chanjo hizo zitatolewa na kusambazwa kwa kuzingatia mpango wa Umoja wa Afrika wa upokeaji wa chanjo uitwao AVAT na ule wa COVAX. Taarifa hiyo imeongeza. Ufaransa ilisema kiasi cha kutosha cha dozi hizo sasa kimenunuliwa kupitia mpango huo wa AVAT ili kuwezesha watu milioni 400 barani Afrika kupokea chanjo za kujikinga na COVID-19 ambayo ni theluthi moja ya idadi ya watu barani humo. Habari namba 8. Wanafunzi milioni 15 Uganda wana fursa finyu kielimu kufuatia COVID-19. Kwa miaka kadhaa ijayo, zaidi ya wanafunzi milioni 15 nchini Uganda watakuwa wanafanya juhudi kuwafikia wenzao kimasomo katika eneo la Afrika Mashariki baada ya miezi 18 ya mashariki ya kutotoka nje na bado wakiendelea kukaa nyumbani, wakati ambapo fursa za kufikia kielimu ni finyu kama hazipo kabisa. Ilivyo hivi sasa, serikali iko katika shinikizo la kufungua tena shule kwa sababu za kielimu, lakini pia ikizingatia madhara ya kiuchumi ya kufunga shule za wamiliki binafsi ambao wanakabiliwa na hatari ya mali zao kuuzwa ili waweze kulipa mikopo ya benki, limeandika gazeti la The East Africa siku ya Jumapili. Habari namba 9. Ajali eneo la ujenzi nchini Nairobi. Ajali eneo la ujenzi Nairobi laua 8, watu wawili wajeruhiwa. Watu 8 ikiwa ni pamoja na Wachina wawili walifariki dunia siku ya Alhamisi baada ya kreni kuanguka katika eneo la ujenzi katika mji mkuu wa nchini Kenya, Nairobi. Polisi wametoa taarifa hiyo. Kreni hiyo ilianguka wakati wa kazi ya kujenga hostel ya wanafunzi ya ghorofa 14. Tulipoteza watu 8, alisema Andrew Mbogo ambaye ni mkuu wa polisi wa kitongoji cha Kirima ambapo ajali ilitokea. Amesema ni pamoja na Wachina wawili na Wakenya 6, aliwaambia waandishi wa habari. Chanzo cha ajali hiyo hakijafahamika mara moja, lakini mashuhuda wa tukio walisema kuwa walisikia watu wakipiga kelele wakati kreni ikianguka. Tulikuwa tukila chakula cha mchana wakati tulisikia vitu vikianguka na tukidhani sehemu ya jengo hilo ilikuwa ikishuka, mfanyakazi wa ujenzi Michael aliambia shirika la habari la AFP. Hizo ni habari kubwa za dunia kutokea hapa Jamii na Maendeleo, na hizo ni habari kubwa za ulimwengu za wiki nzima. Tukutane tena wiki ijayo.